Bana, ni Kalamu Podcast kama kawaida, muda wa lunch hapa kaypee Motors. Staff wengine wako wanapata chakula, mimi nishapiga cha kwangu. So tunapiga story kama kawaida. Nimekuwa nikiona comment za wadau wengine wakitaka bwana wekeni namba ya sadaka. Tuchangie changia mazungumzo.
Ah, namba ya sadaka
Bwana, ukitaka kusapoti hii show ya Kalamu, kuna hii namba ya lipa namba
ambayo tunaiweka kwenye screen.
Hiyo unaiweka kwenye screen.
Actually sisi tunasema kusupport harakati, na naomba mimi kwa ruksa yako niweze kuifafanua.
Support hizi harakati. Ndio.
Of course hiyo namba ya lipa namba maana yake ni kwamba unaweza ukaitumia kuagiza t-shirt, si ndio?
Yes.
Ukanunua t-shirt ukatumia na lipa namba hiyo kulipa.
Yes.
Unaweza ukawiwa tu ukaona hela zipo pale ukasema bana, jamaa wana njaa hawa, ukatucheki kidogo, inatusaidia kugharamia vitu kama taa, kamera na vitu vingine vingine.
Ukaweka tu. Ndio. Yes, yes.
Umeona, kufanya production ikaenda. Kwa sababu Shadrack, mimi nitakwambia kitu kimoja. Unajua binadamu ni neno.
Aha.
Nimeanza kuwa mhubiri sasa.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Binadamu ni neno. Yaani unavyotuona sisi, trust me, maisha yetu yanafinyangwa na maneno.
Yes.
Na ukitaka kuamini hivyo, mimi nakwambia, angalia sana sasa hivi kwenye zama tulizonazo za social media, watu wanatazama nini, wanasikia nini? Kwa sababu kwenye kutazama ndiko si unasikia.
Ndio.
Yaani kuna watu wengi sana mahusiano yao yanaongozwa na mitandao.
Yes, yes.
You understand?
Yes.
Kuna watu wengi sana hamasa zao zinatokana na mitandao. Kwa hiyo kama vile ambavyo unaweza ukahamasika kupitia mtandao, maanake ni neno, neno pia linaweza likakuangusha, likakuvunja, nilikwambia siku ile.
Anachokiona likakuvunja.
Sasa Kalamu kupitia channel ya Kipanya Tell a Vision na watu wengine wengi ambao wanafanya harakati mbalimbali, watu ambao wana podcast nyingi nyingi, sawa.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu wanaozungumzia hamasa kwenye ndoa, kwenye nini, kwenye nini. Hawa watu wote, kumbuka, kuna watu wanajengwa kupitia hawa watu, na sio tu hawa watu, hata sisi ambao tunayatoa ya maneno, kuna maneno mengine tukiyasikia yanatujenga.
Yes. Yanatujenga.
Maana kukwambia hivyo, maana yake ni kwamba kazi tunazofanya ni kubwa sana.
Ndio.
Sasa inategemea wewe unaongelea nini. Sawa, kila mtu ana eneo lake. Kuna mtu anazungumza kwenye masuala ya innovation, kuna mwingine anazungumza masuala ya siasa, mwingine anazungumza masuala ya jamii, yote kwa yote, lakini anajenga jamii. Na hizi jamii zetu za sasa hivi zinajifunza sana kwa kusikia, kwa sababu darasa la kawaida halikufunzi maisha.
Kwa hiyo kwa Samario nashukuru sana. Namba ya lipa namba ni hii. Unaweza ukaagiza t-shirt kwa ajili ya kusupport hizi harakati. Unaweza tu kama ukasema ukatupia chochote kile cha chochote kile utakachojisikia. Lakini pia hata watu wa kutangaza biashara, kama una biashara yako, tunapokea rasmi, tunapokea matangazo mawili matatu.
Yes. Yeah.
Karibuni sana.
Chokoza, kuna sehemu moja hapo
Kwa mfano kama juzi nimeona kuna video yako moja ina trend sana. Ulifanya interview mahali, unaonekana jamaa una moyo, una imani fulani ulionayo kuhusiana na vikundi vya halmashauri vile.
Vinavyopewa zile fedha.
Kwanza kuna mambo mawili. Nimeona una imani kubwa sana kwanza na utendaji wa halmashauri, kwamba unadhani kwamba ile ndio spana ambayo itafix vitu vingi sana.
Yes. Yes.
Utaniambia kidogo kuhusu kwa nini una hiyo imani. Lakini pia nimeona pia katika muktadha huo umekuwa na imani kubwa sana na hiyo habari ya vikundi na ile mikopo ya halmashauri na nini na nini. Nipitishe kidogo, nataka kuelewa kwa nini hiyo imani yako imekuwa kubwa sana kwa mambo hayo.
Mimi kwanza, Shadrack, nilishawahi kukwambia siku moja, hii 10% babu, ili ni tobo la sisi kutoboa.
Ile ya kutenga bajeti
I'm telling you, yani ile 10% Shadrack, nakwambia mimi, bonge la idea. Sijui nani, sijui walilitoa wapi TAMISEMI, tuliliiga wapi, lakini ni bonge la idea, bonge la idea. 10% ambayo tunaitoa inayotokana na makusanyo ya mwaka mzima ya halmashauri husika.
ya halmashauri husika.
Sawa, tunatofautiana. Kuna halmashauri inapata kidogo kutokana na ilipo, kuna halmashauri inakusanya kikubwa.
Kubwa.
Kidogo maanake ni kwamba mmezungukwa na biashara ngapi zinazoweza kutengeneza Hizo tozo sijui na kodi na kadhalika na mambo kama hayo, si ndio?
Sadi maparking yayo. Eh bwana.
Ehe, umeona eh? Umenipata? Sijajua tu formation yake inafanyaje kazi, kwamba wakikusanya zile fedha moja kwa moja wanazitoa au wanazipeleka kapu kubwa alafu zinatengeneza hesabu vyovyote itakavyokuwa, lakini ni bonge la idea.
Idea.
Yani ni idea ya kututoa, kwa sababu ni idea ambayo hatusubiri kapu kubwa limwangalie kijana aliyeko Karagwe, sawa? Yani ametengeneza mazingira ya mfuko uliokuwa Karagwe unambeba mtu aliyekuwa Karagwe, sawa? Alafu dogo aliyekuwa Moshi au kwenye halmashauri yote ilikuwa kule Kilimanjaro hasubiri huruma ya Karagwe, umenipata? Wala ya kapu kubwa, kwa sababu na kule kwao pia kuna mzigo unatoka.
Ipo.
Na nikwambie Shedrack, ukiona wilaya moja iko juu kwenye makusanyo, matokeo yake ikawa inatoa 10% yake ikawa ni nyingi, sawa? Ukae ukijua kwamba tukifanya vizuri Shedrack, ile 10% ndogo iliyokuwa kwenye wilaya ndogo, kwenye halmashauri ndogo, sawa sawa, Ikungi mfano, ujue kabisa ikienda vizuri ile Shedrack, kuna siku hii halmashauri inayopokea hela kidogo itakuchukua hela nyingi.
Ikungi labda. Chukua mfano tu.
Kwa sababu gani? Halmashauri inayochukua hela nyingi inachukua kwa sababu hapa imezungukwa na wafanyabiashara ambao tayari ni wakubwa. Sasa hiki mnachokifanya hii 10% maana yake mnamwagia maji kwenye vibiashara vidogo ziwe kubwa.
Vikubwa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba halmashauri hii ambayo leo inatoa 10% yake labda ni bilioni 1 tu mfano, si ndio? Lakini inazipeleka kwa vijana. Vijana wanaanzisha biashara, wanaanzisha uzalishaji, wanakuwa, wanakuwa, wanakuwa. Biashara si ndio zinazolipa kodi?
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba yani ni kama mzazi ambaye au mtu ambaye ana mti, anachukua mti, amechukua mbegu ameifukia, alafu anamwagia maji, ikikua anaanza kuchuma matunda. Idea ni kubwa sana hii sana.
Kubwa sana. Na kuelewa unaposema idea ni kubwa na naona ukubwa wake, lakini sasa tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka mingi. Kwa nini hatufiki hiyo point ya realization ya ukubwa ambao wewe unauona?
Watu wanauona ukubwa, na nikwambie hata harakati zilizofanyika hapa katikati, na nadhani Mheshimiwa Rais alistopisha, alisimamisha baada ya kuona kwamba kila ripoti zikija zinaonekana kwamba kuna mambo hayako sawa. Kwa hiyo wakabadilisha utaratibu, na utaratibu waliobadilisha ni kwamba fedha zitaanza kutolewa kupitia taasisi za fedha.
Yes.
Umenipata?
Yes.
Taasisi za fedha zina utaratibu wake wa kukukagua, kukujua na namna ya kukufuatilia ukarudisha ile fedha. Ukionekanika una wasiwasi tu kwenye wewe mwenyewe mipango yako iko vipi, watu hawakupi zile fedha. Kajipange.
Hivi hiyo ni kama imeanza lini?
Nakumbuka kuna wakati ilianza kama pilot.
Yes.
Ilianza kama mfano kwa halmashauri kadhaa. Sawa, sijafuatilia hapa sasa hivi kujua kwamba kuna halmashauri kama imeshasambaa sasa nchi nzima, kwamba tunakwenda kwa utaratibu gani.
Kwa nchi nzima.
Tumeshaenda kwenye utaratibu wa kibenki, wako wajuzi ambao wanaweza wakatusaidia kutufanya tujue. Lakini ukiniona mimi napigia kelele hii kitu kwa sababu ni bonge la idea baba. Na sasa nikija kwenye swali lako la pili, nina imani na vikundi kwa sababu yes, kumekuwa kuna malalamiko hapa kwamba vikundi vinapewa pesa alafu siku vinapotea na nini, waruhusu mtu mmoja mmoja. Mimi imani yangu ni kwamba yes, mtu mmoja mmoja apewe, lakini vikundi vile vile vipewe, kwa sababu kwenye kikundi nilielezea kwenye ile interview nilofanya.
Wenye vigezo.
Unajua mnapokuwa mko wengi pia mnakuwa ni askari wa kila mtu mmoja, eh? Rahisi kwenda mkiwa wengi kuliko ukiwa mmoja.
Wenyewe wataalamu wanatumiaga neno wanasemaga de-risking, kwamba
Kupunguza hatari. Inapunguza hatari.
kwenye kikundi kinapunguza hatari, lakini kwa hiyo wenye vigezo mmoja mmoja, kwa sababu kigezo kikubwa sana kinakuwaga dhamana, ndio labda watu wengi wanashindwa.
Hatari, yes. Hamna collateral mle.
Sasa kwenye kikundi ukileta idea ya kikundi collateral hamna, kwa sababu mmedirisk nyinyi hapa, lakini kwa mmoja mmoja labda hiyo nadharia collateral ikiendelea ni sawa, lakini lengo kubwa la vikundi, kwa sababu kikubwa ndio hiyo, kupunguza hiyo nini, kupunguza hatari.
Kwenye kikundi hamna dhamana. Hiyo hatari. Sasa Shedrack, hivi wewe umemfuatilia mtu, mmemkuta mtu kwenye halmashauri fulani, mdogo mmoja yuko peke yake, kijana ana mwaka wa 4, ana kipush kitu chake, yaani unamuona kabisa, mkimfuatilia mnamuona kabisa anajinyima vitu ili kitu chake kiende, si ndio?
Ndio.
Anajikosesha vitu ili kitu chake kiende. Kwa hiyo huyo mtu kabla nyinyi hamjampa hela, hela yake mwenyewe anayoipata anajikosesha vitu ili vitu viende. Huyu mtu hela, huyu mtu ukimpa hela unafikiri nini kinatokea?
Hali bata kijinga. Lazima ataendeleza.
Kwa sababu kwanza unampunguzia, kwanza ukimpa hela manake hela ilikuwa atoe kwa ajili ya mtoto wake shule, ana vijibana, si ndio? Manake si binadamu bana, anaweza kawa na mke ana mtoto, au ye mwenyewe kama hana mke ana mtoto lakini ana wazazi. Kwa manake kuna mazingira ambayo kuna hela inabidi aitoe, mpe mshua, mpe bi mkubwa, sijui ampe nini, ampe nini, hapo hapo. Lakini mkija mkimpa hela nyingine, unaweza kukuta hiki kipato chake kingine kisiingiliwe, bado bi mkubwa akapata hela ya kumhudumia, wadogo zake ikapatikana hela ya kuwahudumia, lakini yeye akapush. Kwa maana yangu ni kwamba nyinyi wataalam wa fedha si wataalam wa fedha.
Tushakuwa wataalamu wa fedha.
Nyinyi wataalam si mna namna yenu ya kabla hujanipa hela unanijua, si ndio? Mnafanya hii, mnaita hiyo KYC, si ndio?
Yeah, know your customer.
Yani maana yake tunakupitia, tunaangalia biashara yako, tunaangalia mwenendo wa biashara yako, tunaangalia uhitaji wa biashara yako katika kwa watu wanaokuzunguka. Umeona? Alafu tukiangalia vitabu vyako, na nikisema vitabu hata sio vya kitaalamu, tukiangalia tu hadithi yako tunaiona.
Yes. Rekodi zako mbili tatu.
Yani tukiangalia nyuma tunaiona kesho iko vipi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusema kwamba wewe unafaa au hufai, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akawa anafaa.
Unadhani shida imekuwa kwamba vinaenda kwa watu ambao sio walengwa? Kwa muda mrefu imekuwa ni shida yetu kubwa na ndio ilisababisha tukaenda kwenye mfumo.
Inawezekana sababu ikawa ni hiyo na nyingine nyingine nyingi. Na uzuri hawa wanaotutazama ni wananchi ambao kila mtu yuko kwenye halmashauri, ima halmashauri ambayo yeye anaishi au alikotoka.
Ni washahidi.
Umenipata? Kwa sababu leo mimi niko mjini, labda niko kwenye halmashauri, niko Dar es Salaam, sawa, niko Kinondoni au niko wapi, lakini na wadogo zangu wengi ambao wako Lindi kwenye halmashauri yetu, si ndio? Kwa hiyo tunajua wadogo zetu, tunawajua vijana walioko mtaani kwetu, tunawajua, wana majibu,
Ndio. Yes.
wana majibu na wana ushauri vile vile.
Tulipokaa hapa mara mwisho tumeongea kuhusiana na ya wabunifu kuwa wengi na ukatangaza program ya Kipanya Institute kwa ajili ya kusapoti wabunifu kupitia mashine zetu tulizopo humu ndani kutengeneza bidhaa na kuzipeleka sokoni. Mjadala ambao tuliufanya offline baada ya muda ule uligusia kitu fulani kuhusiana na kutamani kwako kuona na bidhaa za vikundi. Hebu nipatie hiyo nione the vision behind.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji. Wanachukia mtu akiniita hivyo. Asante sana ndugu mtangazaji. Yes. Dhamira yetu kama Kipanya Institute, si ndio? Dhamira yetu kama kaypeemotors, dhamira yetu kama KP Wear, si ndio? Ni kuona sisi tunaweza kujitegemea kama nchi.
Kama nchi
Kama nchi. Umeelewa? Sasa kujitegemea ni aspiration, ni matamanio, si ndio? Usifikiri tu unaamka tu, hey, unajitegemea. Kuna mchakato wa kuupitia mpaka mfikie hatua ya kujitegemea.
wa kufika hapo jitegemea.
Maana yake kujitegemea ni pale ambapo mnaweza mkawa mna nguvu kwanza wenyewe. Kila taifa linahitaji kusaidiwa katika hali ya kawaida, lakini wengine sisi tumezidi, utegemezi wetu ni mkubwa zaidi.
Mkubwa sana.
Umeelewa? Kwa hiyo ili tuweze kujitegemea, maana yake ni kwamba lazima tuwe na nguvu fulani, nguvu fulani. Sasa nguvu inatokana na nini? Nguvu maana yake kubwa ya kwanza ni nguvu ya kiuchumi, wala sio nguvu ya kijeshi.
Yes. Yes. Yes.
Ya kwanza ni nguvu ya kiuchumi.
Kwa sababu nguvu ya kiuchumi pia ndio inaweza ikajenga jeshi imara.
Umenipata bana? Ndio ikajenga nguvu ya kijeshi.
Oh.
Sasa mimi kila nikitazama naona kabisa namna ambavyo kila ninaposoma, si unawaangalia wenzio, mnawaangalia wenzenu, unaelewa. Unajua uzuri sisi model za kuziiga sisi zipo. Unamwangalia Singapore, unawaangalia kina nani wengine wote, namna ambavyo wanavyokwenda, unakuja njia walizopita, unakuja kugundua kwamba namna pekee sawa ni ujenzi wa watu.
Njia walizopita.
Yes, ujenzi wa miundombinu ni kitu kizuri, kwa sababu ujenzi wa miundombinu unafanyika ili kutengeneza mazingira mazuri ya ujenzi wa rasilimali watu. Chukulia mfano Kongo. Unajua Kongo ilivyo, Kongo imekatika katika.
Yes.
Yaani ni kwamba tumemwezesha kijana aweze kufanya, lakini huo usafiri kuitoa bidhaa kutoka Lubumbashi kuileta sijui Goma sijui wapi ni issue.
Kupeleka Goma.
Kwa hiyo unakuta hizi serikali zetu zinachofanya ni kitu kizuri, zinaanza kutengeneza miundombinu, sawa, ili tunapokuja kukuwezesha wewe kama mtu uwe sasa uwe na pakupita, uwe unaweza. Umenipata? Kwa sababu unajua miundombinu ikiwa mizuri, Shadrack, uwezekano wa watu wengi kuwa na nyumba za bati ni mkubwa, si ndio?
Yes.
Kwa sababu bati halisafiri kwa tabu, kwa hiyo gharama yake inakuwa ni inamudika. Kwa hiyo ujenzi wa rasilimali watu sasa, rasilimali watu ni hawa watu unaowaona hawa kina mama lishe, hawa vijana, kina baba lishe, wakulima, watu gani, kila mtu ambaye awe anamudu. Unajua hao ni watu ambao kila mtu mmoja mmoja akijimudu kwanza. Hivyo unajua Shadrack, katika ukoo wenu, unajua mdogo wako akianza kujimudu kakusaidia wewe.
Sana. Sana.
Wewe unafikiri kukusaidia kwa hajakupa hela, lakini kitendo cha yeye kuwa anaweza kusimama amekupunguzia majukumu, unayahamishia kwa mtu mwingine.
Kukuondolea majukumu kwako mtu mwingine.
Umeelewa? Mnamlea mtu mwingine mdogo, mnamnyanyua. Umenipata? Kwa sasa hiyo ndio hamu ambayo sisi tunayo kama Kipanya Institute, kama kaypee Motors, kama KP Wear.
Nakuelewa vizuri.
Umenipata? Ya kuona kwamba tunaweza kufanya jambo fulani, na sisi tunachofanya sisi tunachangia uwezo wetu kama wanavyofanya Watanzania wengine wengi hivi tunavyozungumza wanafanya. Umenipata? Kwa sasa tukawa tumetarget sisi, tumeangalia ili eneo la hizi fedha ambazo zinatoka kwenda kwa hawa vijana. Kule tulizungumzia kwa kaypee Motors ambao pia kupitia Kipanya Institute tulizungumzia wabunifu, watu wanatengeneza mashine na nini, kuweza kuwasaidia kutengeneza hizo prototypes, na tunapokuwa na nguvu tunaweza kuingiza fedha kwa ajili ya kuwafanya bidhaa zao zianze zizalishwe, tunakwenda nao.
Kwa wabunifu wasonge mbele.
Ingawa kuna comment moja niliiona, kuna dogo alikuwa anazungumzia utakuja kusikia wanataka 50,000 kwenye kuingia. Hatuchaji hela. Ila of course tukikuchukua tunaangalia biashara yako, tuna uwezo wa kudiscuss na wewe kuhusu kwamba oya tunakubeba, tunataka sehemu ya tunachukua sehemu ya percent tunachukua, sio dhambi.
Tumesema tutachukua equity kufanya nini ya biashara, ila hatutakutoza eti kuingia.
Umenipata? Hatukutozi. Tunaangalia biashara kwamba bana, sikiza, tunachukua tunataka 5% au 1 au 10 au 15, kwa sababu zote hizo watu watachakata maana ya 5% ni nini.
Yes.
Sawa, 10% maana yake nini?
Yes.
Sisi tutakupa nini na nini na nini uweze kunyanyuka. Kwa hiyo mwenyewe itakuwa juu yako.
Yes.
Kama unahisi unaweza kutoboa kivyako, unaenda.
Nenda.
Kama unataka kufanya kazi na sisi tunafanya. Umenipata? Kwa hiyo sasa kwenye hii ya vikundi sasa, kwa hao watu ambao wanapata hela, na hizi hela ziko za aina mbili, Shadrack.
Sasa hii ya vikundi.
Kuna 10%. Maana sisi tukisema 10% tunasema zote zile, kwa maana ya kwamba 4 za vijana, 4 za wanawake na 4 za watu wenye ulemavu. Sawa, kwa sisi hatuangalii vijana tu.
Hawa hela washapewa.
Tunakwenda kuangalia sisi shida yetu kubwa. Kuna kikundi, kuna hilo kundi la kwanza la 10% hizo za maeneo matatu. Kundi la pili kuna hela zilitoka juzi hapa za vijana za waziri Nanauka, si ndio?
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Na ni hela ambazo zinaendelea, labda zitaendelea kutoka kama sikosei.
Zitaendelea kutoka.
Sasa sisi shida yetu kubwa ni wale wanaopewa zile fedha. Sisi tunataka tuwafate, tuziangalie kazi zao, alafu tuzisupport kazi zao, kuzitambulisha, yes, kwa watu.
Kwa maana ya kuzipa spotlight.
Mmenipata? Yaani tunamwambia mtu kwamba upo Ilemela mfano, si ndio?
Mwanza.
Upo Mwanza Ilemela, kuna kikundi hapo kimeanza kutengeneza chaki. Umeelewa? Kuna kikundi kimeanza kutengeneza chaki. Umenipata bana? Of course kuna advantage moja ambayo pia wanaipata hawa watu wanaopata hizi fedha. Jamani, jamani, yani mimi nakwambia hii kitu hii. Hivi unajua kwenye kitu kinachoitwa PPRA inayosimamia manunuzi, sababu NeST ni mfumo, si ndio?
Yes. Yes.
Ile mamlaka imetengeneza utaratibu, na mtanisahihisha kama nitakuwa nimekosea kidogo, lakini wamesema katika manunuzi yanayofanywa na halmashauri, unajua mteja mkubwa ni serikali katika hali ya kawaida.
Yes.
Na unapozungumzia serikali ndio hizo kina halmashauri. Maanake halmashauri kuna karavati limeharibika, si ndio? Wanatangaza tenda, wanakuja wakandarasi, wanashindana, mtu anapata kazi. Sijui kuna madawati, sijui kuna nini, sijui kuna nini, kuna nini, vyote hivyo sawa. Sasa umewekwa utaratibu, wameambiwa 30% ya manunuzi yao. Unafikiri kwa nini wanapata wazimu? Unanielewa sasa?
30% ya manunuzi yao yatoke kwenye
Halmashauri wameambiwa, sheria inawataka kwamba 30% ya manunuzi yenu mununue kwa waliopata hizi fedha. Babu, unataka nini tena kingine?
hivi. Unajua nchi kwenye hivi viselasela hivi na nini tuko vizuri sana.
Lakini tuwaga tunasema hapa kwamba kwenye maandishi tuko vizuri, hata utekelezaji ni kwamba sasa, kwa sababu nyinyi kama maandishi mmeshawekewa hayo, Tekelezeni.
Vijana wako kwenye vikundi.
Yes. Tumie neno Watanzania wako kwenye vikundi.
Watanzania wako kwenye vikundi.
Kwa sababu pale kwenye ile 10% kuna kina mama, mama zao.
Kuna kina mama. Watanzania wako kwenye vikundi. Bajeti ya halmashauri imetenga 10%. Wamepewa.
Yes.
Mfumo wa manunuzi 30% ya kazi wafanye wao.
Yani 30% Manunuzi yenu hakikisheni mfano 100%, si ndio?
Mmewaungisha
Labda mna bilioni 100. Si ndio? Mna bilioni 100. Sijui kama hesabu hizi zitakuwa siko sawa. Maanake 30% ya bilioni 100 ni bilioni 30. Kwa hiyo manunuzi ya bilioni 30 yaende, hakikisheni mnanunua huduma au vitu kutoka kwa vijana.
Yes. Yaende kwa vikundi, kwa vijana. Maanake ni kwamba hawa vijana, the so called vijana au hawa wananchi, kuna mlango wa kupata pesa.
Kuna masoko mawili.
Yaani una mlango wa pesa na mlango wa mteja kupitia serikali.
Yes. Yes. Manake una soko la serikali na una soko la wananchi wa kawaida.
Sasa tunakwama wapi? Sasa tunakwama wapi? Anyway, kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba tutaenda kupromote. Tutaenda kupromote.
Yes. Yes, yani tunaanza kazi na kipindi kitakuwa kinaitwa 10%.
10?
Percent.
Oya director.
Sasa hapa naomba unisaidie jambo moja hili muhimu sana. Shida yetu sisi tunataka kwenda kikundi kinaitwa Mpiluka Group. Kiko Itilima. Majina yanaitwa wapi?
Sema tu kikundi kinaitwa Ikuo, kiko Ikungi.
Kikundi kinaitwa Ikuo, kiko Ikungi.
Kiko Ikungi.
Sisi shida yetu sawa ni kwenda kwenye kile kikundi na kuambia ehe, wana mkoje? Mnaendeleaje? Vipi biashara? Tushajua kwamba nyinyi mlipewa hela, si ndio? Mnakamua mafuta ya alizeti, mnatengeneza sabuni.
Mnatengeneza sabuni labda.
Sisi shida yetu ni kuja kuchukua hizo bidhaa zenu na kuzimulika kwa watu wakiwemo wana Ikungi, kwa sababu nyinyi hamna mipaka ya kuuza.
Yes, mnaweza mkauza Tanzania nzima.
Shida yetu ni hiyo tu. Sasa nakuuliza swali langu mheshimiwa, tunahitaji kibali?
Wanaweza kuomba kibali mwanangu. Au
Sisi tunataka kuja kupromote biashara.
mkurugenzi atakuruhusu?
Ndio nakuuliza hivi, sisi tunahitaji kupromote biashara ya kikundi cha Ikuo, kiko Ikungi, kimeanza kutengeneza mkaa mbadala.
Singida.
Tunataka sisi shida yetu ni kupromote, kuziendeleza, kuzitangaza kupitia platforms ambazo tunazo.
Yes, kuzitangaza. Tunazo.
Masoud Kipanya huyu hapa. Nauliza Kipanya Television na 10%.
Kipanya Television. Kipindi maalum tutaita 10%.
Nauliza tunataka tuje kuangalia matatizo yenu, mnakwama wapi, kuna sehemu tutawasaidia kuwa connect na wataalamu wa biashara, kuna sehemu tutawa connect na hiki. Na kuuliza sasa mheshimiwa, tunahitaji kibali?
Oya, mchongo freshi.